After finishing my college.
So you moved in ukaachana na mambo ya home.
So nikaanza kuishi na bwana.
bwana Mtarajiwa. Walai, kulienda aje? How was it?
It was a rough road, like a very rough road, but all I can say is
It was rough ama ilisha nini?
I think it is all about cheating, all I can say.
Kwani alikuwa Mkisii?
Hapana. Ai, kwani Wakisii? Imagine Wakisii, they are really nice. Me, I love Wakisii.
It's Eugene laughing.
No, by the way, Wakisii are really nice. Yeah, I've seen some.
Nasikia Eugene, eh?
No, Wakisii are really nice, but the problem is they don't communicate well. They have poor communication.
So Wakisii wafunze kuandika ma SMS na nini?
Yeah, they have to.
Yes, my good people manze, ni saa 1 na dakika 7. Leo ni saa to hapa kwa Your Stories Podcast manze, Red Music Studios, na kama ukiona tumekaa kikao, it's story time manze, na tuko na stories za kuambia hapa vile sio fanya manze. So vile sio fanya, we host people, they tell us their stories, we learn from them. Tuna grow pamoja manze, because hii country we all need to grow together. So Minister Maji, na kama kawa tukiwa na mgeni hapa, we have a culture. Na culture yetu ni mgeni ndiye anajiintroduce. So I want you to give you that camera, uambie wananchi wewe ni nani. In a very short 2-3 paragraphs.
Kwa majina naitwa Scholastica Wanyama. I was raised by a Luhya mom and a dad, but they all passed away. Yeah, so now I'm just alone, me and me, me and my God.
Oh. Scholastica Wanyama, you don't look like Wanyama.
Yeah, I don't look like Wanyama, but I'm so proud of that name.
Okay. I'll ask for everybody. How did you land in, okay, where did you grow in?
I grew up in Mombasa.
Oh. But your parents are Wanyama, that means wanasound Waluhya.
Yeah, but those are my guardians. They're not my real family, nini, parents.
So you can start from there. You, unajua guardians, kama ingekuwa majuu tungesema you were adopted. Si ndio?
Yeah.
Ingekuwa US.
Sort of that. I don't like to say it, but sort of that. Yeah.
So Kenya pia kuna stories za adoption?
Zipo.
Of course ziko.
But me, I didn't go through.
Not the legal one.
Yeah. It was just
Do you mind sharing your story, how that's happened?
Okay, sure. Okay. You know, the Luhya mom used to tell us a lot about how we were tukiwa wadogo. She used to tell us like everything so that hata tukikua we don't ask her a lot of questions like, "Ma, mbona tufanani?" Umeelewa?
Yeah.
So she used to tell us your mother alikuwa Msomali. That's all I know. My mom was a Somali. Yeah. Sorry. And then I was brought up kwa the Luhya mom. She brought now me to the Luhya mom to take care of me. So kazi yake ni just to bring the food, Pampers, like the necessities.
She's still Around?
Yeah.
Your mom?
Yeah, she was in Mombasa by that time. So she was like, she used to bring food, hizo Necessities za watoto ni nini.
Hizo viti. Mchunguza kalala.
Yeah. And then what happened was even the mom told me that after kuleta vitu for like months, some few months, she disappeared. So she never showed up his face.
Yeah, that's a very interesting story.
Yeah.
In two aspects. Kwanza umesema us.
No.
Your mom used to tell mkiwa so you are you and your
We were me and other siblings, yeah, we used to be told when we were in class 4, I think 3, 4, si hapo ndo watu wanakwanga at least their minds are okay, the babies, watoto wadogo. I think 4, 5, 6, yeah, from 4, yeah, tulianza kuelezewa how we brought up, why we find ourselves here, mbona sisi tuko hivi, sisi tuko wengine wako weusi, you understand?
Kuna wengine weusi, kuna wengine samawati.
Tulikuwa wengi.
Sasa what is the setting like? Is that a home?
It wasn't a home. It was actually the real, like she rented the house.
Where is that?
Like we used to, huh?
Who is she? As in your mom?
Mm.
Okay.
Does she run a home ama ni yeye amechagua tu some few kids?
No, She didn't run a home. Like she had her own kids. So the same house she used to stay with Yeah, with her own family.
Her own family.
That's where we also brought up. Yeah. So she took care of us like their own
Wangapi hivi? As in Mko wangapi?
kids. Yeah.
Ama ni story?
Tulikuwa wengi because some their mother came and picked them. And sasa sisi wenye tulibaki wazazi wetu waliona watu hawawezi, so they decided to just leave us hapo tu.
Ah, yeah, that's interesting. So your full life, okay, nini, you mentioned ukiwa 4 years, shule, everything mpaka saizi. Huyo ndio amekulea.
Yeah. But unfortunately, Alikuwa anaitwa Margaret Adhiambo.
Anaitwa nani?
Ajambo. Ooh.
Adhiambo.
Yeah. Yeah.
Yeye ndiye alikupatia jina.
Scholastica Wanyama. It's the real ID that I'm using. The real Yeah.
Walai.
My real ID.
Kwa mpesa sahi.
Mm.
Okay.
Yeah.
Very interesting story. So you grew up in Mombasa. Shule umesomea wapi?
Bado tu nilisoma tu Mombasa.
Shule gani?
Papyrus ilikuwa Mshomoroni.
Mtu wa Mshomoroni.
Watu wa kwanza huko.
Okay. Na seko?
Seko nilisomea shule mbili. Nilisomea Ukambani and then nikakuja kumalizia Mariakani hapa Mwikazonzo.
Oh, you've said who? What happened?
In Ukambani.
The first school?
Oh, the only thing I got bored, tulikuwa tunanyoa and I had a very long hair. Oh, Jesus. Mamangu akaniambia,
So kunyoa ulikataa?
No, mamangu akaniambia education first.
So ilibidi.
I had to. Ilibidi nimenyoa. I cried, I cried, but hakuna kitu ningefanya. Mamangu akaniambia, I'm paying the school fees and you're gonna stay here. So nikafanya makosa, nikaanza like sikuwa nasoma. So kufeli kwangu, because in that school if you fail like thrice ama like twice ama like kama uendi the other nini, unafukuzwanga shule. Like you Yeah, expulsion, kitu kama hiyo.
Expulsion. Ukifail tu Hawataki urudie?
Eh, ukifail. Eh, wanakutoa.
Eh, hiyo shule gani hiyo?
So nilifanya makusudi. So first time I did, unajua form one exams zilikuwa rahisi kidogo, and then third term nikasema, I may want to get out of this school. Mbona nisome?
Oh, so you left.
Eh, I failed. So Eh, I have to go.
Oh, you failed, so you have to go. Hiyo ni form?
Form one.
Ulifail form one?
Yeah, eh, nilijiangusha.
No sooner had Arrived and you left.
Si nilijiangusha mwenyewe. Eh, nilijiangusha, so 'cause I was like, ah, Eh, ilikuwa inanibore sana.
Oh, hutaki kunyoa. So ukaenda kumalizia shule ya Coast.
And then my mama akanipunish, akaniambia, "Oh, hutaki kusoma? Sawa, you just sit here, help me with chores work."
Ala? For how long?
Eh, mpaka ile siku I'll decide now you need to go to school.
You want to be serious.
Eh, hadi I think 3 months to 4 months.
So how long did you take to decide you want to go back?
Kai.
That's a long time.
Yeah, and then jirani mwingine akamwambia, aki si umpeleke tu shule.
Oh,
Alikuwa Mgiriama, by the way.
The teacher.
The neighbor. I was like, oh, there's this school my son anasoma, ilikuwa inaitwa Mariakani Girls.
The neighbor, oh.
So, Mariakani Boys, and then there's a now Mwikajonzo. Unaweza mpeleka huko, it's very cheap and all that, ni nini.
So it's in Mariakani. You grew around Mariakani?
No, nilimalizia shule huko. Form 2, 3, 4.
But Coast oh, Mshomoroni. You said Mshomoroni. Oh. Okay. So wale mlisoma nao high school, ni nini wanaweza kukumbuka nayo?
Ah, tuseme walikuwa wananiita tu Mchina. I think hiyo tu ndo nakumbuka. And by that time nilikuwa na I was making people, yeah, I'm a funny person, so ile tu vicheko vicheko, umbea umbea.
You are a comedian?
Nilikuwa napenda kuchekesha watu sana.
Ah, poa poa. So umemaliza shule. So up to that's Mombasa. So how did you come to the city now, Nairobi City?
Wow. Oh, jamani. By the way, sikumaliza shule.
Hiyo
College. Nilifika college. I went
No, si seko ulimaliza.
Eh, but sasa college I was told to go and do diploma. Mi sikuenda since I had ndo nikaingia kwa hiyo my relationship, like I fell in love with one of the guys.
Kwa shule?
Nikaacha shule. No, outside. So nilisoma tu SAT.
Shule ilikuwa Coast bado ama hapa?
Hapana, shule nilisoma Taita.
Wakole Taita.
Teaching, St. Mary's Teachers College.
Oh, Teachers College. Watu wa Wundanyi walikuchanganya?
Sana. Ah, si hata sio undani, like ni ile tu unajua, I think my adolescence came when I was 22. Mi yangu ilikuja late, ilikuja very late.
Already in college.
Eh, yangu ilikuja very late. Eh, 'cause sikuwa na mi adolescence I think ilikuja hiyo 20 nikiwa college.
Ukapatana na Wataita?
Na sikuwa na social ni na associate na wao.
So you fell in love and dropped out of school.
No, I finished certificate. So when I wanted to go and do diploma, I stopped because of that guy.
Ukaenda mambo ya mapenzi.
Na mapenzi kanikoroga kidogo. And then he was like, "Oh, I want to have family with you, start a new life, blah, blah, blah." Ah, hadi nilifukuzwa kwa nyumba.
Nyumba ya kwenu sasa?
Eh, hadi niende kuishi na yeye.
Wow.
My brother was very strict.
So you, as in si kwenu ni Mombasa sasa naomba mambo ya Taita ama you went back to Mombasa?
Ah. No. See, I went back to Mombasa.
Mapenzi ni story ya Mombasa.
Eh, Mombasa.
Ala.
After finishing my college.
So you moved in ukaachana na mambo ya home.
Eh, so nikaanza kuishi na bwana.
Bwana mtarajiwa. Walai, kulienda aje? How was it?
Ah, it was a rough road, like a very rough road, but all I can say is,
It was rough ama ilisha nini?
Huh?
There was this hakuna hiyo honeymoon stage.
I don't know. Me, I felt like it was too much. Like, unajua ule mtu anakwambia nakupenda kwa uso, you think he mean it, lakini hamean, like ni ile tu anakwambia ile tu for the sake of saying.
Kwani how long was it? Publicity.
Hey, I came and noticed baadaye, it's almost tumekaa hata 2 years, 3 years, so nikafeel like, ai, kwani Hey, nilikuwa na feel, oh, nikiambiwa tu nakupenda, I'm like, oh, na shrink already.
2 years.
Nasikia raha. Eh, naambiwa napendwa. Kumbe.
Kumbe ni mpita njia.
Nakwambia. Ooh, but it was, I've learned a lot, lakini I've learned a lot.
We, inaitwa character development.
Shida ni he was a good okay, sijui kusema mtu akiwa mbaya. He was a good person. Like alikuwa na utu alikuwa na utu.
Hakuna mtu nimesikia.
Roho nayo naweza mpea.
Alikuwa fiti.
Roho yake it was very nice. He used to help people a lot. Yeah, ukikuja mwambie niko na shida, even other friends used to come to my house. Wamgongea, mwambie, "You know what, I need this kind of money, nisaidie."
Anawasort.
Anawasort tu, unaona? But ukiangalia mambo anafanya.
So, Si tuambie udaku bana, alifanya nini? We need to know. Okay, what's the major thing which happened yenye ilisema I need to leave this place?
I think it is all about cheating, all I can say.
Kwani alikuwa Mkisii?
Hapana. Ai, kwani Wakisii, imagine Wakisii, they're really nice. Me, I love Wakisii.
It's Eugene laughing.
No, by the way, Wakisii are really nice. Yeah, I've seen some.
Unasikia? Eugene, eh?
No, Wakisii are really nice. But the problem is they don't communicate well. They have poor communication.
So Wakisii wafunze kuandika ma SMS na nini?
Yeah, they have to.
We,
Ni life tu.
Ni life.
Ni life.
Wow.
Siwezi sema 'cause hata kama alikuwa anafanya hizo vitu. Me, I don't know why he was doing that. Me, I'm still asking myself that question mpaka sahi, like why? Na nilikuwa nikimuuliza ananiambia, ananijibu, ananiambia, "No, no, no, no. Sijui ni mambo ya ulimwengu." I'm like, mambo ya ulimwengu aje sasa? Hata mi pia if I go to the shop ama niende super, alikuwa aniallow niende supermarket once in a while.
Mambo ya ulimwengu. Bi Msafwari. Ala.
Alikuwa
Alikuwa anataka uorder online.
Ananipeleka ama anatuma mtu.
Ako insecure.
Anatuma mtu wa tuktuk.
Hataki upatikane na watu wengine huko.
But mi sijui.
We. So you ended it, you moved on to other things. So ilibidi utoke.
Eh, nilitoka na Oh, first of all, I don't want to say, but I didn't like his father.
Rapsha rapsha. Tuko na time.
Oh God. Akiniona si ataniua jamani.
Wow, hiyo issue ya parents pia.
Ha, The dad was no.
Anyways, your stories.
Uh-uh.
I know, that's how long ago is that?
Hmm?
Ni kitambo?
No, it's 3 years from now.
3 years. In Kenyan time ni kitambo.
Ni kitambo sana. Hapana, si kitambo.
Yeah, hiyo ni kitambo sana.
Do you know
Since 2026.
I'm still holding it. 2026,
Sahi, so that's hiyo story ya 2023.
2024.
Oh, in 2 years.
I'm still holding, like I'm still Hapana.
Unaweza rudi? Oh.
Ai, siwezi rudi. Siwezi.
Anyway, fast forward now to the current situation in life. How did you end up in the city? That was my question.
Oh, here. See, that's what I'm telling you.
Oh.
When I ended up with the relationship, that's when the father came in. You know, all those time tukikosana, we don't involve family, like parents. I don't know what happened.
Oh.
Alienda kuinvolve his dad.
Mzae wake. Akuja kutetea situation.
Eh, so I don't know. But I think the dad was like, just leave her, because the dad didn't like me. He wanted now another lady to come inside the house.
No, alikuwa na specific person.
Yeah.
Wow. Okay. Interesting.
Yeah, so I decided to be like, okay, fine. Since your dad, you brought your dad here, mweleze. Because me, I don't know if I have problems with you.
That's like a gathering, a sitting mmekaa nyinyi wote.
Eh, me, I've never done such a thing.
We ile mko counseling kabisa wazazi.
Hiyo siku tu alikuja tu kuniletea daddy wake hapo. I'm like, and then my sister was called too. Mi sijampigia sister yangu. So I was like, what is all this?
Kesi.
Ati uko na shida na mtu wako? I'm like, ai, mi sijui kama niko na shida na mi I'm okay.
Umeshtakiwa.
Yeah, we've already solved it. So mi sijui. Kumbe alienda kuambia daddy, daddy akakuja. The guy talked, huku ananiambia vitu zingine, huku daddy yake ananiambia vitu zingine. Nikamwambia sikia, ati sijui we leave each other in peace.
Oh, mna break up mbele ya wazazi?
Yes. No, the dad is now king'ang'anizi like
Hey, that's a new one. Yeye pia anataka toka toka toka.
eh, anataka nitoke. So daddy anachocha anachocha. So mimi nilikuwa namwangalia daddy yake na nasema wewe hata unijui. Ni sawa tu.
We, kwani ulifanyia nini huyo mzae?
Nikamwambia kama mtoto wako mimi sijui. Kama mtoto wako amekubali ni sawa. Yeah, I end up kutoka kwa nyumba. And then I had to go back. I had to come back to my brother mwenye anaishi Nairobi because I didn't have anywhere to stay.
Oh.
Yeah, even friends by that time nilikuwa nimekosana na wao kidogo.
Yeah.
Juu ya the same same guy. Because natoka narudi natoka narudi, so
Friends wako like rada ni gani?
eh, No, so I came after kukosana sasa tena the last na my guy, my ex, my ex.
So you came to Nairobi. Oh. So sawa. So umekuja Nairobi. Now maybe we talk about now what you do currently. You are on social media, but also you are involved na mambo ya kuuza magari. So tuanzie wapi? Which came first?
Social media. Yeah, social media. See, the reason why niliingia social media is because the first job when I came to Nairobi, it was acting. It was an advert in an office in Westlands, inaitwa Salman.
Ah.
Do you know Salman?
No.
It's in Westlands.
Wanafanya nini?
Office ni tu office kubwa. They do yani place ya coffee, yani ni tu advert za kuonyesha there's this kind of office ya office fulani ya inaitwa juu.
They do adverts.
Eh, ni office kubwa, ni kama una advertise furniture, vitu kama hizo.
Ah. They sell furniture.
They don't sell furniture, like vitu kama hizo.
They advertise for other people.
It's a big company. Inaitwa Workable.
Oh, Workable, yeah.
Yeah. So tulikuwa tuna nini tu hizo tunaonyesha tu ni kama watu wakuje kununua sasa hizo maofisi vitu kama hizo.
Oh. Wow, nimeelewa. It's a rental space, eh?
Yeah, it was kind of.
So ulipatiwa kazi ya kuadvertise your place, ndio? Okay.
That was my first work nikikuja Nairobi.
Sawa, umesettle na magari imekuja wapi?
Magari. Another thing before sasa it was an advert and then nikakaa for a very long time bila kupata kazi. It was a one day thing. And then nikaanza ku make friends kwa hiyo nini hiyo kazi ya advert. I took numbers, nikaanza kuuliza, me I want kazi, nataka kazi, but mi nimesomea teaching but I don't want to teach. I want to do other things. Then one of my friend akaniintroduce kwa hizi ma investments. You put money.
Yeah. Forex.
Not forex. It's another thing. You put machine, like you buy a machine and then Yeah, you buy a machine using your money and then the machine sijui inakupatia pesa fulani kadhaa.
Machine. Buy machine.
Hey, jameni, nilioshwa.
Ulioshwa pesa? How much?
It was around 60K.
What?
Juu ilikuwa inakuja double yake, like ilikuwa inakuja ukiweka, the more you put money, the more you invest, unapata pesa mingi.
Hiyo ni mashine gani?
Sijui, sikumbuki. Guy, you buy a machine, ilikuwa machine, ilikuwa sijui ni nini.
Mimi nimekaa Nairobi sana, sijaisikia. Then how do you put the money? You put cash ama you put in M-Pesa?
You buy that machine now worth maybe 5,000, 10,000. Yes.
The more expensive the machine is.
Yes, the more money you get.
Huko watu wanaosha hiyo story.
Sasa nimekuja Nairobi, how did I know kulikuwa kuna vitu za kuoshwa oshwa?
So you bought the machine ya 5K.
No, I bought ya 10K ya kwanza and then nikaambiwa you can invest again, buy another machine.
Oh, you buy another one.
We time ya kukuja Time ya kukuja kutoa pesa.
Nataka kujua hiyo kampuni. Oh, you keep buying.
And then now a week you withdraw them.
Oh, you want to withdraw money.
So the time nilikuwa nataka withdraw, kila kitu tumeambiwa sijui imeanza kusikia it's a scam, it's a scam all the way. Hadi beshte yangu nampigia naambia, "Eh, jameni, kwani what is this? Now you need to refund back my money." Akaniambia, "Hapana, just wait, do this, do this, do that." Akaniambia, "Me, I'm tired."
Ngoja, ngoja.
I stopped. So akanipromise atanipatia kazi.
Wow. Ashaenda na 10K. No, 60K.
10K. Eh.
So you bought six machines.
I bought six machines.
Uko nazo bado?
Hapana.
Uko nazo.
Zilikuwa kwa simu.
Tutumie.
Hapana. Mimi hata sikuwa najua hiyo kitu inatumika aje.
Hebu tutumie screenshot.
Hey, ati nilikoniwa mara mingi. Another one za tao.
There's another one.
Sijui you go and unafundishwa and then you pay 40,000. Sijui 42, sijui 40, yangu ilikuwa 40, I think.
Generally, ama?
Ukibuy, ukituma au wazungu kuna kwanga na wa China sijui nini. And then there is a way sijui unapewa laptop, sasa utakuwa unafanyia kazi yako kwa laptop, unauzia watu products. Jesus.
I think hiyo ni kama GNLD hivi.
We?
Na hiyo will do so much.
Nilitoa pesa ngapi? Nimeambia sina pesa juu nilikuwa nishajua nimescamiwa ya kwanza. So nikamwambia nitatoa pesa kidogo kidogo.
Oh, so ulikuwa rada.
So I'd remove almost ni 6,000.
Testing, testing.
Sikutoa mingi.
Hiyo ni ile kitu mnaita wengi hata mnafunza kwa hall.
Yes, that one.
Hapo tu Moi Avenue.
Hapa hapa tao, mimi hata sijui tao inakaaje. Nilizunguka.
Aki watu wa Nairobi hamko serious. Because hiyo conmanship imekuwa Nairobi for so long.
Yeah. Nimezunguka. Tambo sasa ni settle down. Now that the friend, now the friend I can introduce to another friend, another lady.
Umeonyeshwa kivumbi.
And then I got this work hapa Kilimani as a model, like as a host kwa club. I really hated that job. Oh God. I really hated it.
Ulihost?
Oh,
How long did you do hosting?
I did like one year, si 24 yote. From June, yeah, from March, April, yeah, from March, May, April hapo katikati. I did until 2020, 2025 hapo katikati.
Ulikuwa unajaza?
I hated it. Ai, aki wavulana walikuwa wanakuja wananiambia, "Oh, you know what? I can give you anything you want." So, mimi nashindwa kwani nimekuomba kitu yako ama
See, oh, wanaona like you should not be working there.
No, I don't know, but they were like, "I can buy you a drink." And then we were just friends, tumekaa hivi wasichana sita ni nini, we are just having fun. Mimi nimekaa tu nimetulia na ngoja tu masaa ifike niende nyumbani. But hiyo kazi ilikuwa inanibore. But at the same time nilikuwa na benefit. Nilikuwa nasikia raha nikipewa, mtu anakuja ataniambia, "Take that money," ni nini.
Free drinks.
Ananipea pesa.
Oh, other tips. Wow.
Ananipea pesa. So I'm like, unanipea pesa ya nini? Unajua I was so
Wewe ni mgeni wa jijini.
So I'm like, why are you giving me money? Because you're beautiful, sijui ni nini. Rafiki zangu anafanya fanya hivi, ananiambia, "Wewe acha mambo ya Mombasa.
Chukua pesa, chukua pesa.
We, hebu chanuka." I'm like,
Usitu let down.
Ama wakisema, "What drink do you want?" Naambia, "Hapana, I don't want drink.
Chukua unafinywa.
Me, I'm okay. I don't drink." Wanani wananiambia, "Sema Don Julio.
Maboys babishako wanakusichuna wanakwambia
Ah, sema Hennessy." We Na inakuja.
Na inakuja. We.
But I don't drink. Mabeshe zangu atakunywa waenjoy hiyo siku.
Nakwambia tumeshukuru.
It was, I hated it.
We.
But at last God akafungua njia.
How did you leave it, the work?
The work. But I'm in the same company.
Oh, yeah, you're hosting bado?
No. But I'm in the main office now. I'm not, now I'm a corporate. But I was working for them in a club.
Oh, ni ile yenye ulikuwa unafanya kwa club bado ndio uko nayo?
Yes.
Oh.
I'm not working in a club inside, but now I'm at the reception, like at the reception. So my work is, yes.
Ah, even right now?
So I'm a corporate now, 24/7.
Oh.
Niko tu kazi.
24/7, si 8 to 5?
No, si ni 8 to 5, but sometimes I extend.
No.
I feel like tunafunganga late.
So office bado iko Kilimani?
No, the office is in Lavington, but the clubs are in Kilimani.
Oh, bado it's like ni kampuni ina own bado ma clubs. Oh, ina own clubs ama ina organize ama host?
In our own clubs, the branches.
Oh. Okay, I'm tempted kuuliza ni clubs gani?
Si ni hizi. There is also a fine dine restaurant, Oyster Bay. People know.
I know Oyster Bay.
Oyster Bay, Gemini, Soho, Red Room, Ibiza.
Ibiza.
Yeah.
Oh, I was nini? Niliangalia TikTok yako nimeona umepost something alafu kaweka Red Room hapo chini.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. So na social media sasa? TikTok?
Social media. I'm doing it just to have fun, interact with the people, getting to know them.
Uliamua aje kuingia huko?
Huko. See, I told you, since I'm an actress, like I want to post some of the videos, at least wajue what I'm doing, and then just to have fun, nothing else.
Oh, unataka kupush.
Yeah, it's not like what is it like? I'm into media. No.
Unaweza consider yourself as an influencer?
Mm-mm.
You're not?
By myself, I'm an influencer. I haven't even reached that level of being an influencer. I'm just a random person.
Wow. But you are following, right?
Yeah.
Okay. Wale mafans wako, what they come to you for?
Vibes.
Vibes.
Wanakujanga, especially the way I speak Swahili, wanakujanga wana attract hiyo Swahili yangu. So they're like, "Ah, okay, me I thought wewe ni Philippines, umeelewa?
Oh.
Wewe ni Mchina. So how comes you speak Swahili, good Swahili?" So I think hiyo Swahili yangu
Inafurahisha. Na wanakutumia ma lions.
I'm manifesting for a lion.
Ah, Hamjatuma lion bado?
Sijaipata lion. Imagine bado, but soon I'll get a lion.
Hebu kuwa serious.
Even more than that. Ni venye tu I'm not consistent.
There's more than a lion.
Yeah.
Sijui ma areas za TikTok.
I have good friends. I have
You are manifesting a lion and more.
Yeah.
Hiyo jina yenye unatumia huko. The name you use on social media.
True Beauty.
True Beauty.
Yeah.
Why?
Mtacheka nikisema kwa nini niliweka True Beauty. Do you know the Korean movie?
No.
The Korean series yenye ilikuwa iko Netflix, ilikuwa inaitwa True Beauty.
I don't know it.
Yeah, so I felt I want to put that name since the lady was ugly, and then later on because of the makeup thing, so akapakwa makeup, sura ikachange.
Maybe tena nitafute sasa.
So watu hawakuwa wamemnotice, wakadhani it's a new person.
Ala. So that's the reason why did you
I felt like it's good, and plus I'm beautiful, so because but it's because of the series, yeah, Korean.
Okay. Na sasa tukikuja on your lives, nimeona umeongea mambo ya mental health. What's up with mental health?
Hey. There is a neighbor of mine I used to pass. Okay, sijamjua for a very long time, but it's been 2 months nilikuwa namjua. Nikipitanga alikuwa anauza manguo. So napitanga pale naambia, "Eh, this clothes is nice. Unauza shingapi?" Ni ile story story. Okay, I love Talking to people and asubuhi unakwanga mtu labda amekasirika, so labda unaweza fanya akacheka.
Akacheka.
Ama siku yake ikakuwa vizuri. So nikaanza kawa rafiki yake. Whenever I pass hapo namuuliza, "Oh, umeleta nguo yenye nataka?" "Hapana, bado, kuja kesho," hivyo. So tukakuwa na mazoea kama hiyo, but alikuwa ni mtu haongei sana na watu. Ai, so one day nikakuja hapo karibu ya, nikaona amefunga duka like 3 days, 4 days. Ai, nikauliza, "Kwani rada?" So the butcher guy akanambia, "You know your friend ametuacha."
As in he died?
Me, I don't know. Me, I took like ametuacha, like amefunga duka, hayuko tena, umeelewa?
Akaisha.
So my mind iliniclick, alituacha, like alitutoka, like ameenda place ingine, ni nini. Nikamwambia alitutoka aje? Like kwani ulikuwa unamuexpect nini, like kila siku muone yake? Picha gani? So me, I didn't concentrate kwa hiyo mlango. Nikamwambia, Eh, like she died, like amekufa.
Oh, imebandikwa kwa mlango.
Oh, aya. Si ungeniambia hivyo, unaniambia ametuacha kumaanisha like ameenda labda hajafungua, ametafuta place ingine ama amepata kitu ya kufanya. Kaambia, "Ah, huoni picha?" So when I looked, I'm like, "Jesus, what happened?" Akanambia, "Sisi hata we don't know, but the lady, mtoto wake alikuwa anamngojea nyumbani for 3 days amuoni mamake. So she decided to come to where the mother used to work. Alivyokuja, oh, wenye walikuwa wanauza hapo karibu, akaambia, "Si pia hatujamwona siku 3."
For some time, ah.
So akaamua wafanye nini? The last time alionekana ni siku ya maandamano ya Gen Z, ile ya Tuesday.
2024.
Unakumbuka ile siku, the last maandamano?
Eh, the big one.
Ndo alionekana. Alionekana akifungua and then akafunga. So hatukuwahi muona tena. So akabidi wafungue mlango, wavunje mlango na nyuma.
Wavunje mlango sasa.
So alivyovunja, kumbe the mother had already like Amesha kunywa sumu, sijui alifanya nini hadi amekufa.
Alikuwa ashaenda. Ala? Oh, yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe tu nasikia aliingia akajifa, alafu sometimes alikuwa anaishi, nasikia alikuwa anaishi mbali, so alikuwa analala kwa hiyo room.
Shop.
Eh. So kumbe alikuwa ameshajimaliza. Akiulizwa, majirani anasema ati alikuwa depressed. So I'm like, depressed aje? Ama ni hajaambia mtu ama ni na alikuwa anauza nguo vizuri.
Na wewe hajaambia mtu.
Ah, si unajua alikuwa anakaa tu hayuko yuko vizuri, ni nini. Nikamwambia mimi sikumwona hivyo. Mimi nilimuona tu akiwa sawa, ni nini.
Ako sawa.
So I'm like, kumbe ukiona mtu unaweza sema ako sawa, kumbe yeye anapitia vitu mingi.
Hayuko fiti.
Akanambia angesema tungemsaidia sisi kama community.
Oh, angesema.
But hakusema. So he end up killing herself. Yeah, so nikakuja tu kuongelea story kwa live yangu and I felt so bad about that nini incident.
So ilikuhit.
Yeah, it's just nilifeel ni kama kweli watu wanafaa Watu wanapitia mingi, but they don't have to end up killing themselves.
Kuna watu wanapitia.
There is always a solution on that.
Na reaction imekuwa aje? Reception from people. Have people approached you maybe? Vile umeweka hiyo hashtag hapo, kuna watu wamekuja waka open up?
Yeah, people were like, "Oh, TrueBeauty, I want you to explain to me. Like, I have something to tell you. I'm going through." It's as if I'm losing my mind. I'm like, I'm not a, what is it? I'm not a psychologist. I was just bringing up the idea.
Wewe ulikuwa na Synthesize watu.
Yes, but me, I don't know anything about that. So I'm like, okay, what do I do? Ai, mi hata nilishindwa kuwajibu 'cause mi nitakwambia tu.
So wanakuDM ama wanakupigia?
No, wanani DM. Si ni TikTok, you just DM someone. Yeah.
Wa?
Mi hadi nilikuwa naangalia hivi nasema, "Hey, I need to remove this thing 'cause me, I can't handle that." Mi niko na roho nyepesi, I can just cry all of a sudden. Tukute tu machozi inatoka.
Hujahandle hata moja?
Hapana. Oh, nilimwambia mi I'm not a psychologist. Nilimwambia hapana.
Okay, that's interesting. Anyway, tukimalizia malizia maybe what can you tell your followers wenye wanakuangalia pale kwa our YouTube channel?
Ni kuambia tu like just have a positive what is it? A positive attitude towards yourself.
Attitude.
And if you feel like You're going through something, don't stay alone. Yeah, find a true friend, someone who you trust the most. Usiende kwa watu hujui ama like you doubt yourself. Enda kwa watu wenye unajua nikimwambia huyu there will be a solution in it. Na ukuwe mtrue. Ukuwe mtrue.
Watu wasiogope.
You be true. Usikuwe mtu wa corners corners mingi.
Okay. Sawa sawa mazee. Hiyo inaitwa True Beauty ama Scholastica Wanyama. Unajua kuongea Kiluhya?
Kidogo tu.
Boss, salimia na Kiluhya.
Oh. Oriena.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Okay.
Umukhana, yani umukhana ni msichana. Kusema napenda kula sima, by the way. My favorite food is ugali. Obusuma.
Unajua kupika?
Eh, vibaya sana. Takupikia ugali. Hey, ukikula hivi.
Tapikia mjukuu manze na najua wewe ni
Hey, huwezi amka kwa kiti, unabaki hapo.
Haya, niko na Waluhya hapa. Mjukuu na Eugene ni Waluhya, so ndo organize wapikie.
Ah, sawa. Tutapanga siku.
Si ndio? Tumeshukuru sana for taking your time to be here na kutupatia story yako manze.
Thank you. I appreciate that.
Tutakutembelea pia huko TikTok live.
Mimi nimeshukuru. Nimeshukuru sana.
Haya. So that was Scholastica manze. Till next time, thank you for tuning in. Your Stories. Sema je.